بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أمسيما شيخ اختيار عبيد سندي رحمه الله تعالى katika ميراث النبي صلى الله عليه وسلم في ثواب العمل الصالح، ثواب التأمين ومن وافق تأمينه تأمين الملائكة. ثواب التأمين، thawabu katika kuitikia amin katika sala. Thawabu ta'min, thawabu za kuitika amin, ndio maana ya ta'min, kule kusema amin. Waman wafaqa ta'minuhu, na yule ambaye kuitika kwake amina kukaendana sawa na ta'min almalaika, kuitika amin kwa malaika. Anasema an Aisha radhiyallahu anha, imepokelewa hadith kutoka kwa Aisha Allah mridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama dhukirat indahu alyahud, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja walitajwa mbele yake Mayahudi. Katika sema sema ya masahaba, mara wakawataja Mayahudi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahum, hakika wao Mayahudi, la yahsuduna ala shay'in, hawatuhusudu sisi juu ya kitu chochote, kama yahsuduna, kama vile wanavyotuhusudu, ala aljum'ati allati hadana Allahu laha, juu ya siku ya aljum'a ambayo Allah tabaraka wa taala ametuongoza kwayo. Sisi Waislamu ikawa siku yetu adhim katika siku saba za wiki ni siku ya aljumaa. Mayahudi hawatufanyii husda juu ya lolote mithili ya husda zao juu yetu kwa siku yetu hii ya Ijumaa tuliyoafikishwa na Allah tabaraka wa taala. Wadallu anha, na wakaipoteza wao. Walipotakiwa wakhitari na wachague siku, wale wakashika Jumamosi al-Yahud, wale wakashika Jumapili an-Nasara, sisi tukaishika ya al-Jumaa Waislamu. Kwa hiyo wanatuhusudu sana juu ya hii siku yetu ya al-Jumaa. Na katika lafdhi nyingine ya Imam Muslim rahimahullah, adalla Allahu anil jum'ati man kana qablana, amewapoteza Allah wasijue kuhusiana na siku hii ya aljumaa wale waliopita kabla yetu hawakuiona. Fakana lilyahudi yaumu sabti, Mayahudi wao wakaipata siku ya Jumamosi. Wakana linnasara yaumul ahadi, manasara wakaipata siku ya Jumapili. Fajaa Allahu bina, Allah akatuleta sisi akhiru zaman, umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Fajaa Allahu bina fahadana Allahu liyawmil jum'a, kisha Allah akatuleta sisi na akatuongoza kunako siku ya aljumaa. Faja'ala Allahu aljum'ata was-sabta wal-ahada, akaziweka Allah siku tatu, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Hiyo ni hadithi nyingine. Kwa hiyo Mayahudi wanatuhusudu juu ya hii siku ya aljumaa walioikosa wao, Allah akawatia upofu hawakuiona. Wa ala qawlina khalfa al-imam amin, pia wanatuhusudu juu ya kauli yetu nyuma ya imam kusema amin. Imamu anaomba dua kwa kusoma suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim, tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha juu yao, si njia ya wale waliopotea wala walioghadhibikiwa. Dua hiyo anaomba, sisi tunasema amin, maana yake ewe Mola wetu wa haki kubali. Ndio maana amin, ewe Mola wa haki kubali. Kwa hiyo Mayahudi wanatuhusudu pia juu ya kuitika kwetu amin, kwa kuwa kwenye amin kuna fadhila kubwa. Itoshe tu ile iliyokuja katika hadithi ya Abu Huraira aliyoitaja alimamu Muslim na alimamu al-Bukhari na Muslim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha qala ahadukum amin, pindi mmoja wenu anaposema amin na malaika kule mbinguni wakasema amin, fawafaqat ihdahuma al-ukhra, moja ya amina ikashikana na ile nyingine. Kusema kwako amina kukaafikiana na malaika kusema amin, zikagongana amina zenu na za malaika, au yako na ya malaika kagongana, bas kule kuitika kwako amina iliyogongana amina yako na amina ya malaika tayari ni sababu ya kufutiwa madhambi. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Lakini madhambi yanayokusudiwa hapa ni madhambi madogo. Madhambi makubwa mpaka utubie. Uliiba, tubu. Uliyemwibia mrudishie ulichomwibia. Ulizini, tubu. Ya Rabbi nilizini nisamehe. Haya hayatoingia katika yale yanayosamehewa kwa kuitika amin. Sasa kuna watu kuitika amina kwenye swala ni sunna hukumu yake, lakini ni sunna ina fadhila hizi na faida hizi. Mwingine wala haitiki, kanyamaza kimya, kwa kuwa watu wengine wanaitika basi wamemtosheleza yeye. Sasa yeye hatopata haya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amehimiza, idha amana al-imamu faaminu, akiitika amina imamu na nyinyi punde kidogo baada ya amina yake, kabla ya kuimaliza itikieni amin, sababu imam pia anaitika amin akisoma al-Fatiha, na nyinyi itikieni amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwani hakika jambo lilivyo, yeyote katika nyinyi amina yake pale alipoitika ikaafikiana na amina ya malaika, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Haya ni katika yale ambayo wanatuhusudu juu yake Mayahudi. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah mukhtasara, wa qala, na akasema, ma hasadatkum alyahudu ala shay, hawaja kuhusuduni Mayahudi juu ya lolote, ma hasadatkum ala at-ta'mini wassalam, mithili ya husda zao kwenu kwa kuitika kwenu amin na kusalimiana kwenu. Kwa hiyo limeongezeka jingine hilo pia. Kumbe tunaposalimiana salamu za Kiislamu wanatuhusudu Mayahudi kwa kuwa wao hawana salamu. Yani salamu haio kwamba habari vipi, habari, habari yako, ndio salamu hii. Salamu unamwombea mtu dua, unamwombea amani, unamwombea rehema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Allah iwe juu yenu na rehema zake na baraka zake. Na kuombea wewe mja wa Allah, na kuombea amani, amani katika moyo wako, amani katika nyumba yako, amani katika mtaa wako, amani katika nchi yako, amani katika kila kitu. Na kuombea rahma, Allah akupe rehma, akurehemu, Allah akupe baraka. Baraka ni ziada za kheri. Kama una mali Allah azikuze, kama una ilmu Allah iongeze baraka. Kwa hili naam lafaa lihusudiwe. Kwa hiyo Mayahudi wanatuhusudu pia kwenye salamu. Wao hawana salamu. Na kuna watu wengine hawana salamu. Yani salamu dua hii. Yani hii ni salamu ni kitu gani? Hushindwa kuelewa. Hawana salamu za maana. Lakini alhamdulillah sisi tuna salam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nikisema assalamu alaykum wa rahmatullah napata malipo, na wewe ukiitikia, kuitikia ni wajibu. Mimi kusema salamu kwa kusalimia ni sunna, wewe kuitikia salamu ni wajibu, uitikie Kiislamu. Usipoitikia wapata dhambi. Salamu hii yatoka kwa Allah kama alivyosema kwenye Qur'an, tahiyatan min indillah, ni maamkizi hayo. Hiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, tahiyatan min indillah, ni maamkizi yanayotoka kwa Allah. Hakuyavumbua mtu kwamba watu wamekaa wakaona tuweke maneno ya kusalimiana na kujuliana hali. Vipi, habari ya asubuhi, habari ya mchana, umeshindaje? Sisi muda wote ni assalamu alaykum wa rahmatullah. Iwe asubuhi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iwe mchana, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iwe jioni, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iwe usiku, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakuna ubaya ukishamsalimia mtu kamuuliza habari yako, vipi hali, si vibaya. Lakini tumeanza maamkizi yetu ambayo Allah anasema tahiyatan min indillah, ni maamkizi yanayotoka kwa Allah, mubaraka, yaliyobarikiwa, tayyiba, yaliyo mazuri. Yamesifiwa sifa zote hizi na Mola wa walimwengu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mayahudi pia wanatuonea gere na kutufanyia hasadi katika nini? Katika assalam, mbali na siku ya aljumaa, mbali na kuswali kuelekea kibla, lakini kadhalika kwenye assalam. Kwenye riwaya nyingine imekuja hata kule kupanga kwetu safu katika swala wanatuhusudu kwamba Waislamu wakiswali mguu wa mtu kwa mguu wa mtu, huyu bega lake limegusishwa na bega la jirani yake, hivyo hivyo mpaka safu inakwisha. Sasa wengine hawaswali hivyo. Kuna boss hataki kuguswa na mtu wa kawaida, yeye ni afisa, yeye nani huyu ni bwana mmoja mkubwa sana, yeye ni nani huyu ni boss mmoja mkubwa sana, ukimgusa utamtia vumba, utamtia shombo. Sisi hilo halipo katika swala. Sisi mguu kwa mguu. Hapa kama anakuja mheshimiwa mstaafu nani Alhaji Jakaya bin Mrisho Kikwete, Allah muhifadhi na mbariki na muongoze katika da'wa salafia, tunapanga naye hapa mguu kwa mguu, mguu kwa mguu, upo hapo. Kwa sisi yani ule ubwana unaishia pale kwenye ule mlango. Ukishaingia hapa wewe ni maamuma na unaongozwa na imam, mguu kwa mguu, dhahir. Kwa hiyo hili pia zimekuja hadith, Mayahudi wanatuhusudu